Ya kufichana. Kwa sababu leo mfano uongozi wetu tuliokuwa nao, toka uchaguzi umepita lini umeita mkutano wa wanachama? Labda ukaweza kukaa bado tunaingia kwenye mashindano 1 2 3. Tunafanyaje wapi? Na baadhi ya wazee wa klabu wametengwa, haina sababu ya kufichana. Wazee wa klabu yetu wametengwa. Wala kwenye matawi washirikishwi. Sasa hivi kama ni matawi labda inaweza kuwa mpira pesa tu. Na hakika inaweza kawa tawi hilo na lile la Kariakoo basi. Inaweza kuwa matawi mawili au matatu tu. Ndio inashirikishwa kwa sababu miongoni mwao kwenye uongozi wametokea humo. Lakini matawi yaliyobaki ya Simba hayashirikishwi. Na ndio maana sasa hivi wale baada ya kuona kwamba huku tumegonga ukuta ndio wanatumia kukodi mabonsa sasa. Hawa mabonsa ndio wanawalinda. Simba hairuhusiwi kusemwa, Simba hairuhusiwi kulaumiwa, Simba inatakiwa isifiwe tu. Nani utamwambia vitu kama hivi?
Unataka useme kwamba kwenye uongozi wa Simba tatizo ndio lipo hapo.
Uongozi wa Simba tatizo liko hapo. Sababu hivi vilio vyote vinatokana nini? Uongozi. Sababu uongozi ndio umemleta kocha, uongozi ndio umeleta wachezaji. Leo kuna baadhi ya watu wamegawanyika. Kuna watu wanamuona kipa fai, kuna baadhi ya watu wanaona beki kwamba ziko sawa sawa. Sababu wanaangalia goli la kwanza la Zambia kwamba walifungwa Simba kwa uzembe huu uliotokea jana. Mabeki takriban 4 5, mtu anamwacha anakokota mpira sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka anafunga wamesimama. Na jana imejirudia hiyo. Ina maana nyinyi viongozi hamuoni kuweza kukaa na benchi la ufundi? Sababu benchi la ufundi haiwezi kukaliwa na sio watu wa mitaani. Na hata maneno tunayatoa kama tunakaa yanafaa, viongozi mkae na benchi la ufundi na wachezaji, nyinyi ndio baba kwenye klabu. Lakini wanakaa hata hapa vikao hakuna.
Yupi sasa hapa unatakiwa awajibike zaidi, akae na wachezaji, akae na matawi, mradi mambo yaende sawa?
Kwa sisi wanachama, mwakilishi wetu kwenye klabu ni mwenyekiti ambaye ni Mangungu. Yule Abdalla Tena gani yeye yuko kwenye upande wa watu wenye fedha. Ina maana bodi ya wakurugenzi. Kwetu sisi wanachama ni Mangungu. Kwa hiyo ina maana sisi yani furaha, shida, wa kulia nao, kucheka nao ni Mangungu. Kwa sababu huyu ndio mwenzetu kwa sisi wanachama. Na hata mashabiki pia. Hata ile ambayo ile kundi la matajiri ambaye kule kuingia wewe mwenzangu mimi ni shida. Lakini kwa kikatiba sisi mwenzetu wa kutusimamia sisi wanachama na klabu kiujumla ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Mangungu, Murtaza Mangungu.
Na shughuli hiyo unaona inafanyika ya kukaa na wanachama, kuzungumza mikakati na mambo mengine.
Ingekuwa inafanyika hata mimi ningejua. Ina maana hata tawini kwetu sisi tungepata taarifa au tungeshirikishwa. Lakini hakuna hicho kitu. Ndio maana nimekuambia kwamba bado kuna msuguano. Yawezekana kuna matawi yametengwa. Inaonekana matawi haya sio, haya ndio. Sasa kama hilo lipo sawa, sina neno, lakini ninachokuambia tu kwamba hakuna ushirikiano baina ya uongozi na matawi. Hakuna ushirikiano baina ya uongozi na wazee wa klabu. Hapa lazima tuwe wa kweli. Kwa hiyo sasa hivi wanachofanya wao ni lile kundi kukaa la mabosi watupu, nini, juisi nyingi, soda nyingi, chips kuku, tunauza jezi, tunafanyaje, unanunua hawa vijana wetu ambao wanapiga piga makelele hawa, kwa sababu wengi wao na hii kukosa kazi na kukosa elimu hizi tulizokosa. Matokeo yake mtu anageuka ombaomba kila siku, atakiwa ukiamka kwako tu ukamkie nani mlangoni kwa kiongozi. Kwa hiyo utakuwa mtu wa kubuluzwa tu. Hata sisi na Simba yetu hatuwezi kukubali, sababu uongozi ni mkataba. Hawa wana miaka 8 kwa 4, wamepiga 4 ya kwanza, bado 4 ya mwisho. Ina maana hao wanaweza katoka wakaja wengine. Lakini kwenye wanachama au kwenye upenzi hakuna kikomo cha mkataba kwamba mwanachama wa Simba akifikia kipindi hiki sio mwanachama, au mpenzi wa Simba akifika kipindi hiki sio mpenzi, hakuna. Lakini uongozi ipo mikataba hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa sisi kimya, timu inaangamia kisa tu kwamba wewe umeteuliwa kwenye uongozi. Tusikulaumu watu, tusikushauri, hicho kitu hakuna. Alafu kuna kitu kibaya ambacho huwa kinaniudhi sana. Wanatumia hawa vijana hao wanao kodi kuuzauza jezi na hawa mabonsa. Wanafikia mahala, yupo mmoja ndugu yangu kidogo jina ni mhifadhi, anatukana sana bodaboda kwamba siku hizi mpira umeingiliwa, hata bodaboda wanasema habari ya Simba. Hivi leo bodaboda sio mwanachama wa Simba? Bodaboda so mtu ambaye anayetupokea mikoani na hapa Dar es Salaam kutuongoza. Hebu nenda mikoani, labda yeye mgeni naye mambo anaingia mwaka huu ndio ameokotwa huko kijijini kuja hapa kuuza jezi, anaona hivi vitu vya ajabu. Bodaboda, taxi nini, hawa ni wenzetu kwenye mpira. Na tukienda mikoani hapa Dar es Salaam wanaongoza msafara wa Simba. Sijui huyu bwana katokea wapi mpaka anasema bodaboda hawafai. Leo unaweza kumlaumu bodaboda. Kuna kauli nyingine anatumia mafundi seremala. Hata mafundi washi, si mafundi seremala na wanazungumzia Simba. Ina maana ukiwa fundi washi wewe sio Simba. Hiyo ni kazi. Kwenye kazi tusichaguane. Wapo watu wanaokota chupa wanachama wa Simba, kuna watu wanashughulika habari ya uganga wa kienyeji, kuna watu wako maofisini, kuna watu wako misikitini, kuna watu wako kwenye taasisi mbalimbali. Sasa yeye labda tuambie kwamba bodaboda na hao mafundi seremala, si fundi washi hawaruhusiwi kuizungumzia Simba. Atuambie watu wanaoweza kuizungumzia Simba kwa mujibu wa katiba ya Simba. Asizungumze ujinga wake yeye tu. Katiba ya Simba kuna inavyombagua bodaboda.
Katiba ya Simba hakuna inavyombagua fundi ujenzi. Katiba ya Simba hakuna inavyombagua sio mpiga debe au sijui mwendesha mkokoteni, sio hakuna. Sasa asitaka tuingize kwenye upuuzi wa kutaka kubagua watu kwa sababu tu wafurahisha mabwana zake. Yeye baki na mabwana zake, abaki na njaa yake. Hatumzuii kuuza jezi, hatumzuii kufanya chochote. Lakini asiweke limit. Katiba ya Simba ina limit kwamba labda mtu yote asiseme zaidi ya watu hawa. Hakuna. Labda kwenye vikao viongozi ndio wenye mamlaka ya kufungua mkutano na kutoa agenda, watu wazichangie. Wao ndio waweze kuzijibu, zikionekana zinafaa wanaenda nazo, hazifai wanaziacha. Lakini sio mashabiki kwa mashabiki kwamba kuna katiba ya Simba sehemu yoyote. Mimi ninayo katiba ya Simba. Kama yeye hana, anaona shida kupata kwa mabwana zake, aje nimtolee kopi akaisome. Kama kuna sehemu yoyote mwanachama wa Simba au mpenzi wa Simba anaweza kumwekea mipaka mwanachama mwenzake kwamba hili usiseme, timu hapa mzuri tu, wewe tusikilize sisi tu. Kama katiba ya Simba ipo aje nionyeshe. Kwa hiyo sisi tunavyoijadili Simba tunaijadili kwa maslahi mapana ya baadaye, sio sasa hivi hivi kwa mwenendo ule wa jana.
Mnaonekana mnataka kuivunja Simba, mnataka kuikatisha tamaa wachezaji, mnataka kocha aondoke, mnaongea vitu ambavyo vinataka kuvunja klabu, na ndio maana baadhi ya watu wanataka kugadi ile ili msiongee.
Kwanza hakuna mtu yoyote aliyosema labda tunaandamana kwenda kupindua. Haya mambo ya kupindua uongozi, kocha, katiba hii sasa hivi zote imekataa hivyo vitu. Na sidhani kama yupo mtu amewahi kutamka hilo. Ila siku zote ukikosa hoja, matokeo yake unatafuta uongo aina yoyote. Tunachokisema kocha huyu ambaye wao wanamuita, sisi tunamuita mwalimu, huyu hana uwezo wa kuifundisha timu kubwa kama Simba. Na ndio maana hata huko walikotokea wanatuambia mifano ya kipuuzi kabisa. Sio Vipers, sio katokea wapi, hawatufahamishe sasa. Kwenye klabu bingwa Afrika, Vipers imefika wapi? Ili sisi tukubali kama yuko kocha kweli international. Katufanyia nini kwenye klabu bingwa Afrika? Katufanyia nini huyu kwenye mashindano yote ya maana? Ili tukubaliane kwamba kocha huyu unaweza kumfanisha kina Uchebe au ule Shingo waliotoka. Makocha ngapi Simba Standard wamepita? Lakini bado kama kuna sehemu walikosea walilaumiwa na walishauriwa. Kwa hiyo ina maana sisi tunachofanya kwamba kwanza tulitoa ushauri kwa viongozi kwamba huyu bwana tunavyomuona sio mwalimu wenu huyu. Tunaelekea kuzimu wa Kristo wanaita, yani sehemu ya giza. Hatupeleke sehemu salama. Simba leo inafikia mara hata pasi 4 zikipigwa ni bahati mbaya. Yaani zikipigwa pasi 4 ni bahati mbaya. Na inafikia mara sasa hivi hata mashabiki wanaiongoza Simba. Beki akiwa na mpira tupiga. Midfielder akishika mpira tupiga. Unapiga wapi? Mpira babu ni taaluma ambayo inatakiwa iwe na mstari. Ukiwa na mpira upite wapi utoke wapi. Lakini leo inafikia mahala Simba haijulikani ukiwa na mpira unaenda wapi, unatokea wapi. Na ndio maana hata jana kama uliangalia Fabrice Ngoma alifikia mahala mpaka akakasirika. Akaamua kutoka kwenye yale maelezo ya huyu mwalimu wao. Akajitoa yeye kama yeye, akazurura uwanja mzima. Na mimi nitoe pongezi kwamba pale sisi tumepata midfield. Na hata huyu beki Chamaroni baada ya kugundua kwamba hapa Inonga hayupo, niko na Israeli Mwenda, Alafu huku hawa wazee hawa mafadha niliowakuta hawa kidogo umri umewaacha. Ilimlazimu mtoto wa watu afanye kazi ya ziada. Mpira ukielekea kwa namba 2 anayumba huku, ukienda kwa namba 3 anayumba huku, ukienda kwa namba 4 hapa huyu nani? Yaani amefanya kazi ambazo sio majukumu yake kwa sentafu au kwa namba 4. Sababu kila mmoja atakiwa aone maeneo yake. Itokee tu nadra kwamba ukiyumba wenzako wanaingia kukusaidia. Lakini jana ilitakiwa kwamba iwe ilikuwa kama katiba kwamba ni lazima afike hapo. Achilia mbali kwamba mwalimu mbovu. Maana mimi simuiti kocha, siku zote tu namuita mwalimu. Achilia mbali huyu mwalimu kuwa mbovu, lakini naamini bado wachezaji wao kwenye ligi ya ndani kila mmoja akitumia kipaji chake binafsi anaweza kuchukua ubingwa. Shida kule kuna klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa Afrika leo tumeingia kwenye makundi. Kwenye makundi tayari hii timu mbovu mbovu. Tayari kwenye makundi tumechukua B 1.7 6.8. Ukiingia tu kwenye makundi. Ina maana sasa ukishatoka kwenye makundi kwenda kwenye robo kuna utajiri mkubwa zaidi. Sasa kwa timu hii ya kwenda tukitegemea kwamba mpaka beki wenzetu ajifunge ndio tuingie. Hapa itakiwa uongozi, benchi la ufundi bukae. Jua achani kiburi. Kiburi hakisaidii. Sisi nesema tumitumwa, si nesema Yanga, semeni nitakavyosema. Lakini kama kweli nyinyi ni Simba sasa kaeni vikao
Tulimuona tajiri mwenyewe bosi Mohamed Dewji alitweet na kusema kwamba Simba hii itaniua. Huyo ni Mohamed Dewji mwenyewe amesema hivyo, Simba hii itamuua. Una maoni gani kwa comment ambayo amesema Mo Dewji?
Hili linatakiwa lijibiwe na hawa nesema wanatumwa tumwa kwenda kuuza jezi na kutukana watu.
Kama tajiri mwenyewe anasema Simba itaniua baada ya mechi ya jana, wakamkataza na yeye kwamba hicho tulichokisema kibaya, umetumwa na Yanga au wewe sio mwenzetu katika hili. Mo achilia mbali kwamba mfadhili wa Simba, achilia mbali kuwa mwekezaji, Mo kama Mo ana mapenzi binafsi na mpira. Yaani kitu mpira tu Mo kwake ni burudani. Achilia mbali Simba ana timu nyingi tunazoshabikia huko mbele ya dunia. Ina maana ni mpenzi wa mpira kama alivyokaa Abramovich yule tajiri wa Chelsea wa zamani, kwamba hawa watoe hela zao na wenyewe mpira huko kwenye damu. Kwa mpira ule sio Mo tu, yoyote mwenye akili timamu. Unajua kuongea hivi pepa pa kwa watu sio kuwa na akili timamu. Kuwa na akili timamu ni kuliangalia jambo alafu kalichambua na lile jambo kalipatia majibu kwamba je, hapa niko hivi, baada ya miaka mitatu itakuwaje? Hiyo ndio tunaita akili timamu. Mo alivyoangalia ule mpira na wafuasi wake ambao ndio sisi tumekubaliana kwamba timu itatuua kweli. Jana ilifikia mahala watu wameparalyze, mtu kashika simu anapigiwa, yani haioni na huko anasikia inaita, lakini haoni kama simu inaita. Watu kutoka Chamanzi mpaka hapa tuchukulie tu maeneo haya Tandika, Temeke, Kawe, wapi. Imefikia mahala mtu anafika kwake saa 7 usiku au saa 8 usiku. Utafikia ametoka Dodoma kuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo MZEE MBODO, unaona unataka useme Simba itakuua kwa mpira unaocheza au itawaua mashabiki wengi wa Simba.
Simba tayari mimi ishanitia doa. Umeona jana mpaka saa 6 usiku pa wauni wa Yanga wamezingia ofisi hata kufunga wao ni ruhusu. Wanasema leo tuko na wewe hapa. Kwa hiyo Simba mimi itaniua na wale wenzangu ni kuipenda Simba. Kwa mwalimu huyu na uongozi huu. Narudia tena, mwalimu huyu na uongozi huu, Simba itatuua. Hili wala sio la mficho. Na hayo alosema Mo ni Mo tu, lakini kuna watu wako kwenye taasisi mbalimbali. Wengine kwa nafasi zao walizokuwa nazo.
Lakini Mo huyo hajatumwa na Yanga wala nini, kasema yeye kama tajiri.
Kwa mfumo wa sasa uongozi wetu, mtu yoyote akilalamikia Simba kwamba ina tatizo, anaambiwa ametumwa na Yanga.
Mo naye.
Kwa hiyo hata Mo hapa ndio maana nasema kwamba hawa mkawatafuta vijana, sababu nyewe ndio mnaye kwenda kuwahoji. Mkawatafute muulize ile swali alafu mtaleta majibu kwangu leo au kesho. Mo ametumwa na Yanga? Maana sasa hivi kila anayelaumu Simba kwa nafasi yoyote ametumwa. Ametumwa, tutampiga. Akampigani na Mo. Kampigani na Asumani Kazi. Asumani Kazi anaujua mpira. Asumani Kazi ni refa international Tanzania. Kama utahesabu marefa watatu bora toka nchi imeanza, Asumani Kazi anaingia. Amechezesha mechi nyingi za CAF, za FIFA nini, yuko mwanachama wa Simba wa miaka mingi. Hata hao walioingia juzi, hao wanaouza jezi Simba, Simba chama hawa. Asumani Kazi amechukua kadi ya Simba miaka mingi. Anaijua Simba vilivyo. Bado naye ameangalia amesema sawa, tumeshinda. Tumeingia hatua mzuri. Tunashukuru Mungu. Lakini kwa mfumo huu inatakiwa marekebisho yafanyike. Asumani Kazi naye katumwa. Hawa hawajui mpira leo, hao watoto mkaniulizia hao. Hao wanapenda kutukana kutishia watu kuwapiga. Wakampiga Mo, wakampiga Asumani Kazi. Watufuate na sisi mitaani waje kutupiga.
Bora tumzungumzie kidogo nani hapa. Tumzungumzie kidogo Ayubu. Ayubu ni kipa ambaye wengi wanamzungumzia sasa hivi Ayubu kwa magoli ambayo amefungwa. Magoli mawili yale ambayo amefungwa kule Ndola dhidi ya Power Dynamo na goli ambalo limefungwa jana katika uwanja wa Azam Complex. Wapo ambao wanakuambia huyu Ayubu ni mzuri na kuna wengine wana mashaka. Wewe MZEE MBODO unaona nini kwa Ayubu Morocco?
Mimi katika hili kuhusu kipa niko 50 kwa 50. Sisemi kwamba kipa mbaya, nikisema hivyo itakuwa sio vizuri, sababu ni kipa ambaye ana viwango na amecheza mashindano makubwa na amesimamia timu yake huku kuchukua kila ubingwa Afrika, na yeye akiwa uwanjani kwenye hiyo mechi. Unasemaje leo kwamba kipa ni mbovu? Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, haya magoli wanasema kwamba amefungwa magoli dhaifu, tukubaliane kwamba sawa ni dhaifu, hata kama sio dhaifu. Tukubaliane tu kwamba tuliangalia kundi la pili kama lina akili timamu. Tukubaliane kwamba yale magoli dhaifu. Lakini goli ili liwe goli, mpira umpite kipa uende golini. Ina maana hapa katikati kuna msitu wa watu. Baina ya Ayubu na hao mabeki wetu na midfield hizi. Tunazungumzia magoli yale mawili. Goli la kwanza la Ndola na goli la kwanza la Chamanzi jana. Goli la wale. Kama unaweza kwenda kuangalia vizuri kwenye video lile goli la jana, mabeki wanne, midfield watatu, watu saba wapo. Mtu ana control mpira, anasogeza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Hakuna mtu anayemvamia. Na uangalia yule mpigaji kwamba alikuwa makini, kwa sababu hilo pia tumwangalie mpigaji alivyokuwa makini. Alikwenda na akili za mabeki wa Simba. Wameyumba wapi na kipa wao, na yeye amechambua wapi, kwa sababu mabeki wa Simba walijaa mbele yake na kipa naye kavutika kule, akaja kuipiga enko ikaja huku upande wa pili. Hata goli kama hili utasemaje kipa dhaifu?
Kwa watu wenye akili timamu ya mpira kwamba hapa midfield, na kaangalia vizuri ule mpira utakuta Chama yupo karibu kabisa na yule jamaa. Kamwangalie huyu Ngoma yupo, kamwangalie na nani yule nani Kibu Dennis yupo, na mabeki wetu wote wanne wapo. Kuna watu saba kwenye ule msitu. Na yule mtu amekokota mpira katikati, amevuta hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anapiga, maana yake watu wote wanamsindikiza tu. Sasa hapo ukisema kwamba kipa ni dhaifu, maana yake hao waliomsindikiza ni wazuri. Mimi jamani sio mtu wa kutetea upuuzi. Hili goli tumefungwa, tukubali tu kwamba ni goli. Kama kukosea tumekosea wote. Hata tukisema tuwalaumu viungo au mabeki haisaidii kitu. Tukisema tumlaumu kipa haisaidii kitu. Kwa hiyo mimi nasema huyu kipa bado yuko 50 kwa 50. Isipokuwa huyu kipa anapata shida aina ya mwalimu aliyokutana naye. Kule aliko kawa namba 1 mpaka akachukua klabu bingwa Afrika. Na Fabrice Ngoma walikuwa pamoja. Na imechi Fabrice Ngoma alifunga goli ya finali. Labda watu wengi wamekuwa wazito kufuatilia. Sasa hivi hizi simu zenu za nani ya shilingi 20,000 20,000 simu nazo mikononi. Fungueni muangalie hiyo finali. Kipa alikuwepo huyu na Fabrice Ngoma kweli alicheza na alifunga goli. Kama kule wameaminiwa kwenye timu kubwa na wamechukua klabu bingwa Afrika. Wanakuja huku nasema hawafai. Hapa tusiofaa sisi. Lakini hawa wanafaa. Jana umeona hata ile issue ya Miquissone. Mpaka sasa majibu hamna. Hawatuambiwi kama naumwa, hatuambiwi kuna tatizo gani. Lakini hata kwenye benchi hakuweko. Na niliwaambia watu huko nyuma kwamba huyu kocha jinsi ninavyomsoma kupitia timu alizopita. Maana mimi ni mtundu wa kuangalia angalia matukio hayo, umetokea wapi, unakwenda wapi. Mimi siwezi kukulaumu kama sijakufuatilia vizuri historia yako ikoje. Huyu kocha ni kiburi. Alafu achelee kuchanganyikiwa. Yaani dhaifu wa kupanga timu anavyotaka yeye, na kielemewa ndo network inahama kabisa. Angalia mabadiliko ya jana aliyofanya. Na mpaka unafikia mahala unamwonea huruma.
Boko mlilaumu sana. Aliingia Boko mkawa mnalalia sana.
Nasemaje? Mimi sizungumzii Boko. Nazungumzia mabadiliko kwa watu wote waliowaingiza. Na mwenyewe jinsi alivyokaa amechanganyikiwa. Ndio ninaposema kwamba huyu taaluma hiyo hana. Ina maana huyu taaluma huyu ya kuifundisha timu kama kubwa. Simba huyu timu imemzidi. Simba ni kubwa kuliko huyu kocha. Tutafutiwe kocha ambaye ni mkubwa anayeendana na ukubwa wa Simba. Lakini huyu mwalimu yani huyu Simba ni kubwa mara 7 kwake. Huyu ni mtu wa kufundisha tu hizi. Hata yeye Simba wanawake bado imemzidi pia. Huyu hana taaluma yote. Kocha mpaka leo nafikia mahala Simba wakipiga pasi 4 ni bahati mbaya. Kocha huyu hata huko Ulaya unakotaka kuja, nimeona wapuuzi wake wauza jezi wanazungumzia hata Manchester City, sio ile final Manchester City hata kama inafungwa, lakini mshabiki wake unatoka pale umeridhika kwamba tumecheza mpira, kufungwa ni sehemu ya mpira. Sababu mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kwanza kuna kushinda, kuna sare, kuna kufungwa. Ina maana haya yote lazima ukubali kwamba yapo kwenye mpira. Lakini yapatikane haya yote ukiwa na timu. Sisi leo timu yetu imekuwa kama vile, yani naweza kuambia kama unaweza kwenda pale Tandika Mabatini. Yaani mpira unacheza Tandika Mabatini na zile timu ndogo ndogo ile Ndoto Cup. Yaani unaweza ukafurahi nafsi yako kama unakuja kuangalia mpira. Kuliko leo kwenda kuiona Simba imekuwa ni kalaa. Na majibu yanatoa ni exchange kabisa. Kwani sisi tunaingia? Tunaingia. Unamwambia tunaingia kwa timu hii. Timu ambayo huwezi kuidhamini kama upande wa watu wa kubetia. Nani leo anaenda kuibetia Simba? Kila mtu leo mkononi. Sasa kwa nini tuseme? Eti kwa sababu kuna watu wamepewa 10,000 huko, wengine jana wametoka Kilimanjaro Hotel. Wamefichwa kule mashabiki. Yaani anafikia mahala mshabiki anagharamiwa, anafichwa Kilimanjaro Hotel, anapewa Prado, anatoka pale kwenda Chamanzi kuiangalia Simba na wale mabonsa kugadi. Hakuna kuilaumu. Haya, mfano hao watu leo Kilimanjaro Hotel, hao wachezaji, hao waganga wa kienyeji kusema labda chumba namba 4 kilikuwa kinafanya kazi. Unabeba mashabiki, unawagharamia kwa gharama kubwa, unaweka watu Kilimanjaro Hotel wiki mbili wanakula.
Huyo hawezi kukosoa.
Sasa mtu kama wewe anaweza kusema hata siku moja Simba inayumba? Hawa wengine Kilimanjaro walikuwa wanaisoma kwenye vitabu tu. Hata kusogelea lile eneo la mlango pale walikuwa hawajaingia.